Msodakta mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba nitakuwa na shajara sehemu mbili, na sehemu ya kwanza mtazamaji namwangazia Bwana Harun Ngarariga. Hii leo ni shajara sehemu tofauti mtazamaji, manake imeweza kutulazimu kwa hivi sasa hii leo tuweze kufanya mahojiano yetu wakati tumesimama. Kuna sababu ni kwa nini tunasimama siku hii ya leo mtazamaji, tupate taarifa yake alafu tuweze kuzungumza na Harun siku hii ya leo.
Kwa wengi wetu kitendo rahisi cha kukaa chini ni kawaida kama kupumua, lakini kwa Harun Ngarariga kitendo hicho rahisi kimekuwa hakiwezekani kwa miongo miwili. Akiwa na umri wa miaka 52, Harun amebeba hadithi ya jeraha ambalo liliiba uwezo wake wa kukaa, lakini halikuweza kuvunja moyo wake.
Na 1999 nilikuwa ninalima mahali kunaitwa Wakiongo, nikaanguka, nikagongwa mgongo.
Anguko la awali lilikuwa la kusikitisha, lakini lilikuwa tukio la bahati mbaya, kukokota mkokoteni mzito ambao ulizidisha athari mgongoni. Suluhisho ikawa upasuaji ambao Harun hangeweza kumudu gharama yake.
Inasemekana hii inaitwa, nasikiaga wakiita L1 iliisha. Sasa nikienda kukaa chini, hii mfupa ingine yote inakuja inaingia hapa. Sasa niliambiwa itolewe hiyo yote niwekwe hii chuma ndio iweze kucontrol, iwekwe control ndio niweze kukaa chini.
Anapolazimika kusafiri, kwa kawaida huomba madereva wamruhusu atumie kiti cha mbele anachoweza kujilaza.
Sasa maisha yangu yote ni kusimama, sikai chini, maisha yangu yote ni kusimama.
Maumivu ya mwili ni makubwa, lakini Harun anazungumza juu ya jeraha kubwa zaidi, maumivu ya kutengwa. Anasema mkewe na watoto wake walimuacha hali yake ilipozidi kuwa mbaya.
Kwa hata watu wetu, watu wangu, marafiki wamenitoroka, sababu wakiniona wanaona tu kama mtu wa kuomba. Wakiniona hivi, hata nikipigia mwenzangu simu hawezi chukua.
Hata hivyo, Harun amekataa kuwa mzigo. Yeye huchuuza bidhaa kidogo tu angalau apate tonge la kuishi. Kulingana na ripoti ya matibabu, Harun anahitaji kupandikizwa mifupa kati ya mfupa wa nyonga na uti wa mgongo ili kumwezesha kukaa chini na kujifanyia shughuli za kawaida. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Naam, mtazamaji, ndio simulizi yake Harun Ngarariga.
Ngarariga.
Ngarariga, mtazamaji, tumeweza kusikia taarifa yake Brenda Wanga. Mtazamaji, kuna kitu ambacho nimeweza kusikia Harun, wanasema kwamba ni miaka 20 na sasa unaniambia kwamba una miaka 52, inamaanisha mwisho wewe kuweza kukaa ulikuwa na umri wa miaka 32.
Ndio.
Na kwa mtazamaji anayekutazama kwa hivi sasa, labda uanze kutuelezea kuhusiana na maisha yako kabla upate jeraha hili ambalo kwa hivi sasa limekufanya umelemaa.
Sasa kwa saa hii ninakuwa na shida sababu kupata riziki ni shida.
Kabla tufike huko Harun, tuelezee maisha yako before yalikuwaje? Ulikuwa unajihusisha na nini na familia yako?
Zamani nilikuwa ninalima na ninafanya biashara na inakuwa vizuri sababu ninajifanyia kazi. Sasa kwa saa hii siwezi jifanyia kazi ambaye nitainama nilime ama nibebe kitu mzito hivi sababu ninasikia uchungu.
Okay. Kabla tufike hapo kwa kusikia uchungu Harun, tuelezee maisha yako ya before.
Maisha.
Ulikuwa ni mtu wa gani? Aina gani? Mnafanya nini? Bibi, watoto, mlikuwa mnaishi vipi?
Mbeleni tulikuwa tunaishi vizuri.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Tulikuwa tunaishi mailo 4. Ndio
Ulioa?
nilioa na nikapata watoto wawili. Mmoja sasa ako Kiambu training na huyo mwingine ako grade 8 kwa saa hii. Tulikuwa tunakaa vizuri Sababu nilikuwa ninapata mapato mazuri.
Mapato mazuri uko unafanya wapi?
Nilikuwa nalima na mimi ni biashara. Mimi napiga biashara.
Biashara gani hapa?
Zamani nilikuwa ninauza soko, ninauza sukuma, spinach, hiyo yote kitu ya soko. Sasa nilikuwa ninaishi vizuri sababu nilikuwa nafanya kazi inanifanya nikuwe mzuri.
Maisha yalikuwa mazuri sana na mkeo.
Maisha ilikuwa mazuri.
Maisha yalikuwa ni ya furaha kabisa. Na wakati kabla upate jeraha, watoto waliweza kusoma mpaka wapi?
Wakati nilipata jeraha, sikuwa na mtoto hata mmoja.
Watoto walikuwa wapi?
Sikuwa nimeoa.
So ulipata majeraha before?
Nilipata majeraha before nioe.
Before uoe. Ehe.
Sasa wakati nilioa nikakaa kidogo. Sasa nikawa na, sababu saa ile nilianguka si kusikia uchungu saa hiyo. Sasa nilimaliza kama miaka 5. Sasa uchungu ikaanza. Sasa hapo ndio nilianza kupata shida.
No, so kabla upate hiyo shida yako ya mgongo, mkeo ulikuwa ulimweleza kwamba kidogo ulipata jeraha, lakini huko unasikia uchungu.
Nilikuwa nimemwelezea.
Ehe. So kadri siku zilivyokuwa zikisonga ndo hali
Ndio ilikuwa ina change.
Ehe. So ukawa unamwambia?
Na namwambia hivyo. Ukiwa na familia huwezi fanya kitu bila kuongea na familia.
Hapo hujapata watoto?
Hapo sijapata watoto.
Maisha ikaendelea.
Maisha ikaendelea.
Ukapata watoto.
Nikapata watoto.
Mbali na hiyo jeraha. Lakini ulifaulu ukapata watoto.
Nilifaulu nikapata watoto.
Ni wakati gani ilifika kwamba ukasema kwa hivi sasa mgongo wangu mimi siwezi tena?
Sasa unajua vile mtu anaenda anazeeka, ndio mifupa inaenda ikiletaga shida. Niliambiwa ni daktari, unaweza gogo ukiwa mdogo, ikuwe shida wakati utakuwa mzee. Sasa ninaona kama ni hivyo.
So ni wakati gani Harun ulisema kwamba huu mgongo wangu sasa siwezi kaa? Ukijaribu kukaa ukakataa.
Kutokea 2010 sijakaa chini.
Mpaka sasa 2026. Ehe, nasema kwa familia uligundua wakati gani mpaka ukamwambia mke wako nasikia huu mgongo?
2010.
Ilikuwa wakati gani huo?
2010.
Ulikuwa unajishughulisha na nini ukaona mgongo umekataa?
Ninajaribu kuchukua kitu hivi, ninasikia kama kukaa chini. Kama kisugusugu ninaaguka.
Alafu mke wako akakwambiaje?
Unajua ukiambia mtu anyamaze, hujui venye amefikiria.
So mke wako hakukwambia kitu? Akawa anaona tu hali yako ya kiafya.
Sasa unaambia mtu hasemi kitu. Ukimwambia leo ninasikia hivi na hivi, hasemi kitu. Sasa nikakaa hiyo maisha.
Na watoto?
Watoto saa hiyo 2010 ndio mtoto wangu wa kwanza alikuwa standard 5.
Akaona kweli baba hawezi.
Standard 3.
Akaona baba kweli hawezi kufanya kitu.
Tukakaa kutokea 2017 ndio nilianza kuona mabadiliko
kutoka kwa bibi.
Sasa tukaendelea.
Mabadiliko ya aina gani?
Mabadiliko mengi. Mengi.
Haya, shikilia hapo hapo Harun. Mtazamaji, kwa hivi sasa niruhusu nipumzike kidogo, na baada ya muda usiokuwa mrefu tutaweza kujua ni mabadiliko ya aina gani Harun alianza kuona kutoka kwa mke wake. Anasema kwamba alikuwa anamwambia mgongo unaniuma, mke anamwangalia tu anamsaiza, anasema wewe Najua kile ambacho nimekupangia. Mtazamaji, zungumza nami kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag sema na Citizen. Usiende mbali.